Sio wetu ana miaka 27 afu uangalie wafananishe. Hawafanani hata kidogo. Nune yule anaonekana bwana wewe.
Kizazi chetu sasa hivi kwenye mpira ni hatari kuliko hicho cha zamani. Yaani hicho mimi nitabaki nacho na ninakikomalia.
Nakwambia hivi. Sisi kizazi hiki kizazi chetu hichi. Si tumeshangilia juzi tumeingia Afcon.
Ya pili sisi kwenye kizazi. Wewe umeshuhudia mara mbili yani wewe.
Ngoja tukapange makundi. Ngoja tukapange kwenye makundi, utasikia hapa anaanza kulialia.
Au wapi?
Hii furaha ya jana, mimi nawaambia watu, hii furaha ya jana watu wamewashangilia hawa. Wale wa Algeria, hii mechi wao walikuwa hawana shughuli nayo. Na light ingekuwa mechi washinde wanakwenda, wangetupiga hata gongo tano wale. Hata tano wangetupiga.
Nakwambiaje Afcon tukipata bahati ya kupangwa nao kundi moja. Kwanza mimi nakwambia mwaka huu ndio mwaka wa kwanza Tanzania wanavuka hatua ya makundi kwenye Afcon. Afcon ya Ivory Coast tunaenda kuandika historia nyingine.
Naingia robo hiyo.
Professional kama kina tunaingia 16 bora. Professional kama hivi wewe unamwona yule fullback wa kushoto ambaye alikuwa man of the match na achana na Haji yule Nova. Unauona ule ukuta wa kukodisha ule ambao unaweza ukawakodishia Manchester ukawakodishia Liverpool, ule wa wanaume watatu wa Yanga, Dickson Job, Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto. Vile vyuma vitatu. Ule ukuta ule. Ule ukuta una uwezo wa kupelekea Manchester United, unaweza ukapelekea timu ya taifa ya Uingereza na ukafanya vizuri. Hasa ule ukuta Afcon unatuvusha 16 bora. Huyu awe shahidi. Mimi namuombea Mwenyezi Mungu awepo aone ashuhudie.
Hamna ukuta mle.
Tanzania hii ya sasa hivi. Hivi kweli unataka kukompea Tanzania hii na ile ya zamani? Mimi nakataa.
Robo hatuendi.
16 bora.
Hatufiki.
16 bora tunacheza sisi Afcon.
Hatufiki. Mimi leo hapo bwana afanya interview na siku nyingine ikifikia atakuja. Hatufiki kwa timu hii, hatufiki.
Hivi hichi kizazi wewe bado uamini?
Kiko wapi?
Cha Novatus.
Tanzania sasa hivi hatuna wachezaji mpira bwana.
Wewe Bakari Nondo unafanyisha beki gani wa zamani?
Nasema hivi wachezaji mpira sasa hivi.
Angoja. Nondo Mwamnyeto anafanyisha na beki gani wa zamani wa timu yenu? Wa timu ya taifa yoyote. Nondo kapteni.
Asa wewe wangu huyu nani huyu? Huyu Nondo Bakari huyu.
Bakari Nondo
Nimfananishe na mchezaji?
Beki wako ambaye umewahi kumuona nchi hata kina Pawasa sio nani kurudi nyuma huko. Ambao
Yule Pawasa tu afiki kiwango cha Pawasa. Pawasa tu yule ulomtaja. Pawasa tu. Yule Nondo atacheza mpaka ataacha mpira afiki kiwango cha Pawasa.
Mwamnyeto
Afiki. Afiki.
Baka.
Afiki. Wewe nakwambia hao wote Baka huyo nani watacheza mpira wale, lakini kiwango cha Boniface Pawasa wale hawafiki, mimi nakwambia hawafiki. Hawafiki.
Oh bwana mzee, huyu mzee bwana ngoja.
Pawasa akacheza mpira mpaka akaja kuacha kucheza mpira. Hata siku moja ukumsikia Pawasa Boko, sijui Pawasa kuna kipindi hiki kashuka, kakaa sijui kwanza anajifikiria fikiria kaenda kujitafuta karudi tena hakuna. Pawasa kaanza mpaka mwisho. Level ile ile. Na sasa hivi tutakufananisha moja.
Unajua hapa tunachopata tabu kitu kimoja.
Sasa hivi huyu hapa.
Tunapata tabu kwa sababu hakuna zile video recorded za zamani ambazo Tanzania wachezaji wetu tuna uwezo wa kuwakompea na wa sasa. Yaani tunapata story ya mdomoni. Unajua kuambiwa nao jiongeze. Huyu lazima asifie kwa sababu ndo aliona kipindi hiko akawa ana enjoy.
Tulikuwa na vijana.
Sasa hivi
Sasa nawaona kipindi kile nimewaona na hata hawa sasa hivi nawaona.
mimi nakataa bwana.
We hapo kuna watu wanacheza mpira. John Elisha ushamuona Elisha John? Ulishawahi kumuona au ulishawahi kumsikia?
Mimi sijamuona.
Na wala hujamuona. Sio ndo nakwambia ndo hao nakwambia kuna watu walikuwa wanacheza mpira au mabeki wakati, nakwambia kuna mtu anaitwa Elisha John alikuwa Coastal Union pale. Acha masiala. Kuna mtu alikuwa anaitwa Salim Amili, huyo ndo kacheza na kina Mgunda hao. National team hiyo.
Sasa unajua ananitajia watu ambao nikitaka video zao siwezi kuziona. Zamani mimi unaona Ulaya tukiwa tunazungumza saa hizi ukiniambia labda Van Dijk, labda ukitaka kumfananisha beki wa zamani labda wa timu hata Andres Nesta, unaona wale kina Cannavaro.
Kuna watu walikuwa wanacheza mpira afu bahati ya kitu wanachuma usahau.
Kina Cannavaro una uwezo wa kukompea na sasa hivi wale mabeki wa Ulaya wa sasa hivi. Tukakompea tukasema huyu mbona alikuwa mzuri kuliko huyu. Hivi wewe sasa hivi Messi anavyocheza, tukitaka kukompea na mawinga wengi wa zamani, muondoe Maradona, nani anamkuta Messi kwenye mpira? Lakini kule tunao ushuhuda wa video, huku ushuhuda hakuna. Na ndio maana hicho kitu mimi sikitaki, sikiamini. Mfano mchezaji mkubwa nchi hajawahi kutokea, mimi kwangu naamini kama Mbwana Ali Samatta Popa, hakuna, hajawahi kutokea mchezaji mpaka anacheza ligi kuu ya Uingereza kutokea Tanzania, anaifunga Liverpool, anaifunga Man City, anacheza Wembley.
Hajawahi kutokea mchezaji wa hivyo, na kama haiwahi kutokea tumuone hata CV yake ndo anasema kulikuwa na hali ngumu.
Unajua kuna bahati.
Kulikuwa na hali ngumu, mbona wachezaji wa zamani wa Ivory Coast wametoka?
Kuna bahati mtu inamdondokea. Kwa sababu huyo Samatta unamsema wenyewe kasajiliwa Simba pale, kacheza nusu msimu tu.
Ndio.
Nusu msimu tu. Kaenda wamemchukua TP Mazembe, kasafiri huko.
Uwezo ukaonekana kaondoka.
Sasa unasema kwamba sijamuona mchezaji mkubwa kama kuliko Samatta. Wewe bwana, tafadhali bwana.
Sasa kina huku ya kucheza Simba. Huku sikacheza Simba kipindi kile alikuwa hatari.
Mimi ukiniambia hakuna mchezaji mkubwa hapa Tanzania ambaye hajawahi kutokea na hatatokea King Abdalla Kibadeni. Kapiga trick Yanga mpaka leo watu wanaitafuta. Au Yanga na ubora wao hata hakuna mchezaji anakuja kuvunja ile rekodi.
Alhamdulillah yao ni kwamba Festo Kalama yeye kaondoka nchi, lakini hat-trick kwenye dabi ipo.
Kafanya nini?
Tena katika uhai wake ataishuhudia.
Kapiga dabi, kamfunga nani ya trick? Kibadeni kaipiga mwaka 76, 77 mpaka leo.
Nasemaje? Mimi narudia sosi.
Mpaka leo Kibadeni kaipiga 77.
Wanatamba na hicho kitu. Ila mimi naamini kwa Yanga hii ya Gamondi. Unaona hii mwendo wa 45G inayoendelea kina Pacome, hat-trick ipo kwenye dabi na ataishuhudia na atakuja kulikili la kinga baadaye sumputa.
Unajua, sikiza nikwambie, huyu kwanza huyu alikuwa Simba. Unajua nakudanganyeni.
Allahu Akbar.
Ngoja tulia usikimbie hapa. Tulia usikimbie. Huyu tulia, hebu nyamaza, tulia.
Mimi ni
Huyu bwana alikuwa Simba. Tena Simba wa kulia wa kugalagala. Huyu kama Simba siku tuliofungwa na Yudi Songo aliingia kwenye maji ya mfereji wa maji machafu. Kwenye mfereji wa maji machafu huyu.
Yudi Songo juzi.
Huyu.
Kumbe ndugu yangu ilikuwa juzi tu.
Mimi ni madudu.
Nakwambiaje? Kaingia kwenye mfereji wa maji machafu kasema tukifungwa hapa mimi ndo na Simba basi ndo alipoiacha Simba huyu. Kwa mia Yanga Afrika. Ikane hapa leo kwenye maiki hiyo.
Huyu bwana kaamua kunipakazia.
Kana kwanza hiyo. Kana. Kana kwanza.
Yudi Songo juzi hapa ya Miquissone.
Kana.
Ya Miquissone.
Juzi 2018.
Ya Miquissone.
Kwani mbali? Kwani mbali? Ndio wewe ulipoiacha Simba. Wewe huyu alikuwa Simba kugaragara analia tena. Tandale anakwambia anaingia kwenye mfereji, kaingia kwenye mfereji wa maji machafu kajiba kabisa. Kasema tukifungwa tena Simba ndo inacheza mechi na Songo hapa draw. Huyu bwana siku ndo kastaff Simba mimi basi mimi kwanza leo Yanga. Huyu hapa.
Komi Manara.
Akatae. Akatae.
Komi Bugatti.
Sasa wewe na Bugatti mmekosana nini?
Komi Bugatti.
Wewe Bugatti. Huyu bwana huyu. Huyu Simba kulialia. Lakini nashangaa kweli rafiki yangu kweli miala maji ya bendera. Yaani Simba umeika unaikana kama hujui.
Huyu atakuwa mwananchi. Kama mimi niliwahi kuwa Simba, basi yeye amewahi kuwa mwananchi.
Umemwona alivolegea?
Kama mimi nimewahi kuwa maisha yangu yote.
Umemwona alivolegea? Huyu alikuwa kulialia. Na kama hizi taarifa kama anakwambia ninazosema za uongo. Pale Tandale alipokuwa anaishi, kama unapajua, wewe nenda siku kwa siri alafu kumuuliza mteja, jamani yule Godi Yanga eti hapa kabla kwa Yanga alikuwa nani? Utapata jibu.
Nenda Tandale kwa Mkunduge kwa tumbo. Nenda katafute mashabiki 10 wanaonitambua mimi vizuri, kwa sababu mji ule ndo niliozaliwa. Watakueleza uyanga wangu. Mimi ni Yanga tangu natoka kwenye tumbo.
Huyu Yanga yani huyu Yanga tuongo kuipenda Yanga hajafika hata miaka 10. Hajafika. Kuipenda Yanga hajafika miaka 10 huyu hapa.
Hasa kama Yudi Songo ni juzi, miaka 10 nafikaje? Anavyosema yeye. Na mimi sijawahi.
Kwani Odi Songo si mwaka juzi tu, kwani Simba na Odi Songo afunga mwaka gani?
Mimi
2000 na ngapi?
ndio miaka 5.
Sasa
Si ndio mpaka mmenunua Miquissone, si juzi tu.
ndio nakwambiaje? Miquissone ananunuliwa Simba, wewe huko Simba.
Bwana, mlete simu yangu nikuonyeshe. Lete simu hapa. Mimi nakuonyesha picha nikiwa Yanga, nikiwa mdogo. Mimi Yanga nimeanza kuishangilia Kaunda. Mimi na mjomba wangu anaitwa Jack Chamangwana. Chanzo cha jina kwanza mwambie anajua kama mimi na jina naitwa Samangwana. La zamani kabisa, mimi ndio jina langu la utotoni. Huyo ni alikuwa kocha wa Yanga wa zamani Jack Chamangwana, unamjua? Mzambia Jack Chamangwana. Jina ndo nililitolea hapo kwa kocha wa Yanga kipindi hiko.
Huyu bwana.
Mshabiki wa Yanga nikito zamani nimebebwa mimi na mjomba wangu tukawa tunaenda zetu Kaunda kuangalia mpira.
Godi simu inakuja ujue.
Ngoja alete simu nikuonyeshe picha ya enzi hizo nikienda kuangalia mpira Kaunda. Si, Kaunda wewe si ushai kuona watu wanaangalia mpira CAF Champions League pale? Asante mjomba. Ngoja nikuonyeshe picha ya miaka hiyo.
Umeona?
Alafu ndo ujue Mzee Abdallah anakufunga kamba kwa sababu ya ududuka yake.
Umeiona hii namba? Huyu ndo Simba mwenzie aliyekuwa naye. Ichukue hiyo namba alafu mpigie huyo mtu, mtafute kwa wakati wako, muulize bwana Godi alikuwa anapenda timu gani?
Mimi nikitoka hapa nachukua hii namba na
Ichukue hii namba alafu mpigie, atakupa jibu.
sawa sawa.
Bwana huyu na Manara, huyu na Manara sawa sawa.
Umeiona hii picha? Hii jezi ya mwaka gani ya Yanga?
Huyu na Manara sawa sawa.
Huyo ni Godi Yanga yani. Hiyo jezi ya mwaka gani ya Yanga? Kama kweli mimi nimeshangilia madunduka ya Yudi Songo. Hivi hii ya mwaka gani? Muonyeshe kabisa wananchi waone ya mwaka gani, anatoa maelezo hapa ni wapi. Hapo ndo Tandale, na hiyo nyumba iliyokuwa hapo nyuma hapo ndo nyumba yetu ya zamani ambayo tayari imevunjwa kwa sababu ya utanuzi wa Mtong'ombe. Yanga Africa long time.
Chukua ile namba.
Huyu anateseka na udunduka wake, lakini hapa nimefuata baraka zake za kwenda kumua.
Chukua ile namba nakwambia. Nyinyi bwana Yanga mtafurukuta, mtakwenda mbio, lakini hamwezi mkatufikia ujanja tuliofika sisi Simba. Hamtofika.
Yepi?
Yepi? Kwani hamuyajui?
Mmefika hatua gani?
Kwani hamuyajui?
Champions League hatua yenu kubwa robo finali ambayo mwaka huu tutavunja. Sisi tushafika 98.
Mwaka gani?
Na wewe ukiwepo.
Mwaka huu. Mwaka huu mnafanyaje?
Tunaivunja tena.
Nyinyi mwaka jana mmefika finali, timu zenyewe mlizocheza nazo si timu gani zile?
Lakini ndio tumefika tayari.
Wewe mimi nakutana na timu line pamba zile, si kama ile mfungwa nani alofungwa Azam na ile timu ya kwenda kumtoa mtu ile. Ndio timu mlizokutana nazo ni nyinyi. Sio vigongo tulivyokutana sisi majiant. Wewe unafahamu siala na nini?
Hawa na ujanti wao wote. Wangekuwa unaona hii historia ambayo tunasema kuingia makundi, sisi hatujaingia kwa muda mrefu hapa. Ni kwa sababu kwenye Champions League katika miaka ile ya nyuma kulikuwa knockout, lazima ukutane na National Ahli ambao wao hawakukutana na zile harakati. Sasa hizi wameingia kwenye harakati ambazo timu hujawahi kukutana naye kwenye.
National Ahly kafanyaje?